Kama ulikosa nafasi ya kuweza kulitazama pambano la Abdul Ubaya dhidi ya Ibragim Istominov kutoka nchini Urusi, basi hii ni sehemu ya pambano hilo ambapo katika raundi ya pili Istominov alipokea kitasa na kwenda chini na mwamuzi alimpeleka kwenye neutral corner Ubaya na kuweza kumfutia Istominov na pambano likaendelea. Katika raundi hiyo pia ya pili Istominov pia alipokea kitasa ambacho kilimpeleka mpaka kwenye kamba, mpeleka vizuri kwenye kamba, mpelekea moto, mpelekea moto. Gadi yake ilikuwa dhaifu, alikuwa akipokea panchi nyingi kutoka kwa Ubaya Istominov, lakini pia alikuwa kama mbishi hivi, lakini alikutana na kikombe ambacho kilimpeleka chini mpaka katika red corner, na mwamuzi akamwambia ngoja kwanza nikuhesabia. Akamhesabia na Istominov akamwambia naweza kuendelea, unaweza kuendelea bwana, kuna maisha baada ya ngumi, sawa, kama naweza kuendelea tuendelee. Ubaya akasema hii ndio nafasi yangu ya kuweza kumtandika vizuri huyu Mrusi hapa nyumbani kwao, kwa sababu kushinda Urusi so kitu rahisi. Basi Ubaya akafanya ubaya, raundi ya pili haikumalizika, akashinda kwa KO dhidi ya Istominov ambaye alikuwa hajawahi kupigwa na bondia yoyote kutoka mahala popote. Kwa hiyo ikawa ndo mara ya kwanza kwa kuchafuliwa rekodi yake na Abdul Ubaya, na Abdul Ubaya akaweka rekodi yake. Ubaya ni bondia kutoka nchini Tanzania na si mara ya kwanza kushinda nje ya nchi, alishawahi pia kushinda kule nchini Thailand. Hongera sana Abdul Ubaya.